Shuleni. Polisi wameanza uchunguzi huku familia ya marehemu ikitaka ukweli kuhusu tukio hilo ijulikane.
Ni simanzi na maswali yasiyo na majibu. Hiyo ndio hali iliyogubika familia hii mjini Thika baada ya kumpoteza mwana wao mwenye umri wa miaka 16 katika tukio lililotokea ndani ya mazingira walioaminika kuwa salama.
Taumini yoyote ambaye mzazi ana mtoto wake. Ukiwa na first born wako umemlelea all the way, hajai kosea shule, hajai sumbuana, hajai fanya makosa lolote, hujai itwa shule ya kwamba mtoto amekosea ever since for all those years, and all of a sudden unampata mtoto wako ana hai.
Mwanafunzi huyo wa gredi ya 10 alifariki kufuatia kile kinachodaiwa kuwa makabiliano kati yake na mwanafunzi mwenzake Ijumaa usiku, muda mfupi kabla ya wanafunzi kuelekea mabwenini. Inadaiwa kuwa makabiliano hayo yalianza baada ya kutoelewana kuhusu ni nani angeongoza sala kabla ya wanafunzi kulala. Inadaiwa kuwa wanafunzi hao walikuwa wa dini tofauti, mmoja akiwa Mkristo na mwingine Muislamu. Familia iliarifiwa kuwa mwana wao alikuwa amejeruhiwa katika ugomvi huo na kutakiwa kufika shuleni mara moja.
I had to call him back 4 times. Ndo akashika simu, and then he just told me that the boy had a fight with his classmate na wataangalia shida ni nini.
Hata hivyo, walipowasili shuleni walimkuta akiwa tayari ameaga dunia.
Fika hapa nikapata kijanangu alikuwa amelazwa kwa kitanda ingine hapo kona, hawakumfunika, he was just there restless.
Polisi wamemzuilia mshukiwa mmoja kuhusiana na tukio hilo, huku uchunguzi ukiendelea kubaini chanzo na mazingira ya kifo hicho.
We don't know. Ile vile mimi napata huku ndani, mara wananiambia mtoto aliletwa kama alikuwa ashaaga, walikuwa na confirm.
Familia hiyo sasa inataka uchunguzi wa kina ufanywe ili kubaini ukweli kuhusu tukio hilo na kuhakikisha haki inatendeka.
Na shukrani sana Locho kwa taarifa ya kwingineko ni kwa